Kaunti ya Machakos, Daktari Daniel Yumbya amewaonya wafanyakazi wa afya kutoka kaunti hiyo dhidi ya kushirikiana na wamiliki binafsi wa vituo vya afya kuwalaghai wagonjwa, akitishia kuwa watakaopatikana watachukuliwa hatua kali. Hebu na tupate taarifa hiyo kutoka kaunti ya Machakos.
Waziri wa Afya kaunti ya Machakos Daktari Daniel Yumbya amewakashifu vikali wafanyikazi wa afya katika kaunti hiyo kwa madai ya kushirikiana na wamiliki wa hospitali za kibinafsi kuwahadaa wagonjwa. Yumbya ametoa tisho kuwa watakaokamatwa wataadhibiwa vikali, ikiwa ni pamoja na uwezekano wa kufutwa kazi.
Yeyote yule ambaye ataambia mgonjwa aende achukue testi pale pale, yeye ataenda nyumbani. Yeye ataenda nyumbani. Kwa hivyo wale ambao wanawarifaa, iwe ni intern, iwe ni daktari, iwe ni clinical officer, mwenye atafanya hivyo amwambie nenda pale, ataenda nyumbani.
Hospitali ya ngazi ya nne ya Kangundo ni mojawapo ya hospitali zilizokumbwa na changamoto hiyo. Kamati hii ya utendaji ikithibitisha kuwa wagonjwa wanaelekezwa kwenye vituo vya afya jirani kutafuta huduma zinazopatikana katika hospitali hiyo.
Sisi wagonjwa tunaomba tutolewe labu ile ya pale nje, kwa sababu tukikuja hapa tunatumango labu ya nje, tunaambiwa labu ya hapa haifanyangi, na in case tunajua inafanyanga ile ndio tunataka kujua kwa nini tunatumango labu ya nje. Hiyo ndio shida yetu, kwa sababu labu ya nje tunalipishangwa kutoka ngiri 5 kwenda na juu, lakini hapa ndani ni ngiri 1,500.
Yumbya amewaongoza maafisa wakuu wa Wizara ya Afya katika ukaguzi wa hospitali hiyo, ambapo pia aliandamana na mwenzake katika kitengo cha maji Catherine Mutanu na mwakilishi wadi wa Kangundo ya Kati Dickson Musyoki miongoni mwa viongozi wengine.
So ile hospitali tuna propose Tala sasa.
Musyoki amesikitikia hali mbaya ya hospitali hiyo na kumtaka waziri kuteua bodi ya kusaidia katika usimamizi wa uendeshaji wa kituo hicho.
Tume ya kukagua mambo ya uajiri katika kaunti ya Machakos, na hayo mambo tumeyapendekeza kwao. Watatembelea hospitali, wakuje wafanye ukaguzi, watoe ripoti zao. Wale wanastahili kuajiriwa wataajiriwa, wale ambao ni bandia wamekuwa wakiweka pesa kwa mifuko bila kufanya kazi, basi sheria itachukua mkondo.
Waziri ameshtuka kupata mashine ya x-ray ya kisasa ambayo haitumiki na kuagiza uongozi wa hospitali kuwasiliana na KEMSA kurekebisha mashine hiyo. Uhaba wa wauguzi pia ni suala linalotatiza sana hospitalini humo, waziri huyo akiahidi kuwasilisha suala hilo kwa gavana Wavinya Ndeti.
Are those fumes still here?
The fumes are still here.
Very good. So KEMSA sold to us fumes that are not compatible to our machine. Sasa tukimaliza hii, weka hizo vitu kwa gari, mrudishe KEMSA. Tumesikizana vizuri?
Mutuletee.
Pamoja na barua, mutuletee zingine.
Grace Mureithi, Runinga ya Look Up.